Kubwa ni kwamba TAKUKURU yashirikiana na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam kufutilia mbali hati pandikizi huko Geza Ulole Kigamboni. TAKUKURU mkoa wa Temeke kwa kushirikiana na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Shukrani Kyando wameshirikiana kufuta jumla ya hati miliki pandikizi 8 za viwanja vyenye thamani ya shilingi milioni 500 huko maeneo ya Geza Ulole katika kata ya Somangila manispaa ya Kigamboni. TAKUKURU Temeke tulipokea taarifa ya wananchi kudhulumiwa ardhi kupitia matumizi mabaya ya ofisi kwa baadhi ya maafisa ardhi wasio waadilifu ambao hutumia nafasi zao vibaya kuandaa hati pandikizi kinyume na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Hali hii hupelekea wamiliki wa awali wanapoenda kufuatilia vibali vya ujenzi kuambiwa wao si wamiliki halali, kwa kuwa mfumo unaonyesha viwanja wanavyodai kuwa ni vyao vinakuwa vinaonekana kwamba vinamilikiwa na watu wengine. Wamiliki hao wa awali hushauriwa na maafisa hao wasio waadilifu waende mahakamani, huku maafisa hao wakifahamu kwamba wamiliki hao wa awali watashindwa kuthibitisha mahakamani. Uchunguzi unaonyesha kwamba maafisa hao wasio waadilifu ndio hujitokeza kutoa ushahidi na hati pandikizi ndizo huonyeshwa kama hati halali kuithibitishia mahakama kuwa hizo ndizo hati halali kwa mujibu wa kumbukumbu za ofisi zao. Katika viwanja vinane tajwa hapo juu, wamiliki wa awali waliamua badala ya kwenda mahakamani waje TAKUKURU kwa kuamini kuwa kazi ya mahakama sio kuchunguza nyaraka za udanganyifu zilizopelekea kupatikana kwa hizo hati pandikizi. Tuliwapokea na wakati tukiendelea na uchunguzi wa matumizi mabaya ya ofisi dhidi ya maafisa ardhi, tulimfahamisha pia kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Shukuru Kyando ili naye achunguze kwa upande wake kulingana na kumbukumbu za wizara kuhusu viwanja hivyo. Kyando kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni Bwana Elasto Kiwale walibaini kuwa wamiliki halali wa awali katika viwanja hivyo walikuwa wamenyang'anywa haki zao za umiliki kupitia pandikizi. Kwa sasa kamishina wa ardhi msaidizi anaendelea kukamilisha utaratibu wa kuvirejesha viwanja hivyo kwa wamiliki wa awali. Kwa upande wa TAKUKURU tunaendelea kukamilisha uchunguzi wa matumizi mabaya ya ofisi kwa watumishi hao wachache wa idara ya ardhi waliowezesha kuandaliwa kwa hati hizo pandikizi ili hatua za kuwafikisha mahakamani ziweze kuchukuliwa chini ya kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, katika eneo la uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Temeke tulifanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 243 ambayo ipo katika manispaa ya Temeke na Kigamboni. Miradi husika ilihusu ujenzi wa shule za msingi Mji Mwema, Saranga na Kibugumo pia katika manispaa ya Kigamboni na shule za msingi mpya ambazo hazijapewa majina ambazo ziko maeneo ya Msufini na Kiponza katika manispaa ya Temeke. Kwa ujumla, utekelezaji wa miradi hiyo umefanyika vizuri na dosari chache zilizobainika, ushauri ulitolewa ili ziweze kurekebishwa na hivyo marekebisho yalifanyika. Kwa ufafanuzi wa miradi hiyo na changamoto zilizokuwepo mtaweza kuangalia kwenye kiambatisho 1 ambacho RCO anacho. Sambamba na kutoa ushauri huo, ofisi itapita tena kwenye miradi hiyo ili kuona namna ushauri huo ulivyotekelezwa. Utekelezaji wa ushauri wa kutatua changamoto zilizobainika kwenye miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba, shirika la umeme TANESCO kwa kushirikiana na TARURA katika wilaya ya Temeke wameweza kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa na wao wenyewe ya kuondoa nguzo za umeme zilizokuwa kwenye eneo la kupita magari katika barabara ya Kiburugwa Moringe iliyopo katika manispaa ya Temeke. Nguzo hizo ziliwekwa na TANESCO kabla ya barabara hiyo kujengwa upya na TARURA mwezi wa Juni 2023. Baada ya barabara hiyo kupanuliwa na kujengwa upya, nguzo husika zilikuwa karibu na eneo la katikati ya barabara, ingawa kabla ya ujenzi huo zilikuwa pembeni ya barabara. Kutokana na hali hiyo, ofisi yetu ilizikutanisha hapa ofisi za idara hizo za serikali na kuzishauri zijadiliane namna ya kuziondoa nguzo hizo. Hatimaye majadiliano yalifanyika na kufikia makubaliano ya kuziondoa nguzo hizo, ambapo mwezi Julai 2023 zimeondolewa. Nichukue nafasi hii kuzipongeza taasisi hizi TANESCO na TARURA zote za wilaya ya Temeke kwa kitendo hicho kilichodhihirisha dhamira yao ya kutatua kero au changamoto za kwenye miradi ya maendeleo. Katika uelimishaji umma, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Temeke imefanya kazi za kuimarisha klabu za wapinga rushwa kwenye shule za sekondari, msingi na vyuo. Imefanya mikutano ya hadhara, semina kwenye idara mbalimbali, vipindi vya redio na kushiriki maonyesho. Lengo kubwa ni kuzidi kuielimisha jamii kuhusu rushwa na kuifanya jamii iweze kujua wajibu wake na namna inavyoweza kuisaidia serikali kuwa mstari wa mbele katika kuzuia rushwa, hasa kwenye miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwa fedha nyingi za serikali. Mchanganuo wa kazi zilizofanyika kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mtaziona katika kiambatanisho namba 2. Kuhusu uchunguzi na mashtaka, pamoja na kufanya mikakati na juhudi za kuzuia na uelimishaji umma, bado wapo wananchi wachache ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa. Hivyo katika kipindi husika tulipokea malalamiko 56 ambayo malalamiko 45 yalihusu rushwa na 11 yasiyohusu rushwa. Malalamiko yaliyohusu rushwa yanafanyiwa uchunguzi ili kuthibitisha tuhuma, na yasiyohusika na rushwa walalamikaji walielimishwa na taarifa zao zikafungwa. Takwimu za mchanganuo wa malalamiko zinaonyeshwa katika kiambatanisho namba 3. Kwa upande wa mashtaka, kesi zilizofunguliwa zilikuwa 2. Kesi zilizoamuliwa mahakamani ilikuwa moja. Kesi zilizoshinda ni hiyo moja iliyoamuliwa, na kesi zinazoendelea mahakamani ni 14. Kulikuwa na ushiriki wetu katika maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ambayo yalifanyika wilaya ya Temeke. TAKUKURU mkoa wa Temeke tumesha ya biashara ya kimataifa mwaka 2023 yaliyofanyika katika viwanja vya TanTrade maarufu viwanja vya Sabasaba. Katika maonyesho hayo TAKUKURU tumefanya kazi mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi waliotembelea banda la TAKUKURU lililokuwa katika jengo la Jakaya Kikwete kizimba namba 52. Wananchi walipata elimu kuhusu madhara ya rushwa katika jamii na taifa kwa ujumla, na pia tulipokea taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa. Pia tulipokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau na wananchi kuhusu namna ya kuzuia rushwa nchini. Pia wananchi walielimishwa juu ya wajibu wao katika kuzuia rushwa nchini, kutoa taarifa kwa kutumia namba yetu ya dharura ambayo ni 113 au kufika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu nao. Aidha, walisisitizwa kuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani pale itakapohitajika.
Kauli mbiu ya maonyesho hayo yalikuwa ni Tanzania ni mahali salama kwa biashara na uwekezaji. Hivyo elimu hii ilitia mkazo kwa wananchi na wadau kujiepusha na vitendo vya rushwa katika sekta ya biashara kwa kuwa madhara yake ni makubwa, ikiwemo kuwaogopesha wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu. Mikakati ya kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2023. Katika robo hiyo ya Oktoba hadi Desemba, tunatarajia kuendelea kuimarisha juhudi za kuzuia rushwa kwa kuongeza ushiriki wa kila mwananchi na wadau katika kukabili tatizo la rushwa katika utoaji wa huduma za jamii, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuhamasisha ushiriki katika vita dhidi ya rushwa kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Mwisho ni wito wetu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaokumbana na kadhia ya matumizi mabaya ya ofisi za umma ikiwemo udanganyifu wa hati pandikizi katika viwanja vyao, wasisite kupeleka malalamiko yao kwenye ofisi zetu zilizoko Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni na Ubungo. Itategemea sasa kiwanja kinacholalamikiwa kiko eneo gani, ili sheria hasa kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kinachohusu matumizi mabaya ya ofisi kiweze kuchukua mkondo wake. Tunawashukuru wananchi wa mkoa wa Temeke na wilaya ya Kigamboni pamoja nanyi waandishi kwa kutuunga mkono katika kuzuia rushwa katika eneo hili.